Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. William Samoei Ruto na timu yake ya Kenya Kwanza, sasa sijui kama watu wa Broadbase pia watakubaliana na hii, wanasema hawajakata tamaa kwenye kumtafuta Kalonzo Musyoka, na inanikumbusha transfer window. Timu ikitaka mchezaji huwaga inapambana sana, yaani ni ngumu sana timu ikate tamaa kama ndo kabisa washamuona mchezaji ambaye wanamuhitaji kwenye timu. Sasa hivi tunavyozungumza, timu ya Kenya Kwanza, utaniruhusu niache wale watu wa Broadbased kando kidogo, wameamua liwe liwalo, yani mpaka dakika za mwisho watapambana ili wamsajili Kalonzo Musyoka kwenye timu yao, na wana mipango yao kama Kenya Kwanza, wana sababu zao za kumtafuta huyu Kalonzo Musyoka. Kwa hiyo hivi karibuni Kenya Kwanza wanaingia huko Ukambani and watapambana yani kivyovyote vile ili wampate Kalonzo Musyoka. Taarifa ndo hii hapa, ndo tuangalie mengi zaidi.
Habari ndio hiyo. Rais William Ruto anatarajiwa kuanza rasmi ziara yake ya maendeleo katika eneo la Ukambani katika jitihada za kumsaka kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Eneo la Ukambani likibadilisha kuwa ngome kuu ya kisiasa kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 wa urais. Rais anatarajiwa kufanya mikutano ya kisiasa na lengo la kumwalika Kalonzo kuingia serikalini baada ya mikutano mingi eneo hilo la Ukambani na viongozi walio serikalini. Lakini anavyoarifu Daniel Kariuki, Kalonzo amepuzilia mbali kuondoka upinzani.
Rais William Ruto yuko kwenye ziara ya maendeleo Ukambani, na ingawa sherehe za mashujaa zinaandaliwa katika kaunti ya Kitui mwaka huu, eneo lake kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, milengo ya kisiasa huenda ikaandaliwa kwenye ziara hii. Rais amekuwa kwenye juhudi za kuwaleta kwa pamoja viongozi wa hapo awali na haswa wanaosemekana kuwa vigogo wa kisiasa mikoa mbalimbali. Kiongozi wa Wiper Musyoka amekuwa kwenye mipango ya Rais Ruto, lakini upinzani umeonekana kufutilia mbali hilo.
I have not given up. Yeah, I've not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii.
Tunaambia Kalonzo aanze kufikiria, akae na huyu ndugu yake huyu, atafutiwe nafasi kubwa katika Kenya ili awe mtu ya maana katika hii nchi.
Mimi ndio family spokesman. Kwa hivyo wewe Ruto, kama uko na haja na Kalonzo, ukuje uone Riggy G family spokesman.
Wanatangaza kila kati, Kalonzo anaenda kuingia serikali. Watafute Kalonzo mwingine, sio huyu.
Chama cha Wiper tayari kimemuidhinisha Kalonzo kuwania urais kupambana na Rais Ruto, na tayari Kalonzo amesema ataondoa baadhi ya sera za Ruto.
We have said time and again, executive order number 1, get rid of housing levy.
Hakuna haja hii ugomvi kidogo kidogo. Kama wewe ni kiongozi na uko na sera na mpango tofauti bora kuliko hii yetu, tueleze.
Wadadisi wa kisiasa wanadai kuwa mikutano ya Ruto itakuwa na matamshi mengi ya kisiasa yakimlenga Kalonzo.
Tumebadilisha msimamo na tumeweka reform.
Hii ni mara ya kwanza ambapo Rais Ruto anafika Ukambani kwa ziara ya siku nyingi tangu kuungana na kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambaye eneo hilo lilimpigia kura kwa wingi kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Kwenye ziara yake, rais atazindua miradi kadha wa kadha, jitihada za kuwarai wakazi wa maeneo haya ambao tayari wametoa matakwa yao.
Sisi Kitui tunahitaji maji kwa wingi. Tunataka kukuambia kwamba Bwana President, mambo ya maji ikikamilika hapa Kitui, sisi hakuna lile ambalo tutafanya.
Ulituahidi kazi na bado hatujaona hiyo kazi yenye tuliahidiwa, si kama wa majenzi wa Kitui. So we fanya mpango.
Jumatano rais anatarajiwa kuzindua rasmi baadhi ya barabara kaunti ya Kitui na Machakos. Ijumaa rais atazindua barabara ya Emali kuelekea Ukia katika kaunti ya Makueni na baadaye kufungua uwanja wa Ithookwe. Ziara hii inajiri wakati viongozi wa Ukambani wamedai kuachwa nje kwenye masuala ya maendeleo na serikali ya Kenya Kwanza. Daniel Kariuki.
Okay, sawa. Sasa swali ambalo tunabaki nalo ni kama atakubali, je, atakubali Kalonzo Musyoka kuungana na William Samoei Ruto? Kwa upande wangu sawa, unajua kwa siasa unaambiwa usiseme haiwezekani. Siasa kuna mambo mengi sana bwana. Kesho Unaweza ukaamka asubuhi upate majamaa ndo au chai bwana wanaikunywa huko State House, ukashangaa jamani, vipi? Mbona kama jana nilikuwa naona haiwezekani, leo mambo yamewezekana, imekuwaje tena? Siasa yani chochote kinaweza ikatokea, lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza, dakika hizi ambazo zimebaki, itakuwa ni vigumu sana ndugu yangu, itakuwa ni vigumu sana. Ndio naelewa, but siasa ni hesabu. Angalieni sasa hivi sio Kenya Kwanza tu kama ilivyokuwa mwanzoni, yani sasa hivi ni broad based, na ni broad based ambayo kuna team Raila Odinga. You can imagine sasa team Raila Odinga, si unajua na wao pia wanaenjoy hizi nafasi ambazo wamepewa na serikali ya William Samoei Ruto. Hizi nafasi zenyewe hazitoshi kwa sababu mpaka wao wanapewa akina Raila, inamaanisha kuna watu wengine ambao walitolewa. Sasa mtu kama Kalonzo leo hii ukimweka kwenye serikali utampa nafasi gani? Kwa sababu nao huwezi ukamruka Raila Odinga au watu wake Raila Odinga, wataanza wata complain tu and they'll be like, hapana, sisi ndo tumeungana na nyinyi mwanzoni kabisa na tumekufanikishia vitu vingi kama kumtoa Rigathi, kama kukupitisha vitu bunge na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo they'll be like, hapana, Kalonzo anakuja nyuma yetu kabisa, sisi ndo tunatangulia hapa. Kwa hiyo yani ni connection fulani ambayo itatake muda kama yeye Kalonzo ataamua kuungana na broad based, kwa sababu nashangaa sasa atakuwa anacheza nafasi gani? Ni sawa na timu ambayo imesajili mchezaji sio mbaya, lakini kuna wengine ambao wako ndani ambao pia sasa mambo yakichemka au yakiwa ya moto kabisa wataanza tena kugombana kwenye timu. And I'm 100% not that sasa Kalonzo ni malaika, ni mtu fulani ambaye sasa nini nini, hapana, sio hivyo. Yani hapa kinachoendelea mtazamaji wangu ni kwamba Kalonzo hawezi kuingia hapo broad base kwa sababu atacheza nafasi gani, atakaa wapi? Unajua mtu kama Ruto hesabu zake ni bwana, mimi nipate kura nyingi kutoka kwa Kalonzo Musyoka mwaka 2027 kwa sababu ana kama milioni 3 hivi nzuri tu akifanikiwa kupata Ruto mambo yanaenda vizuri. Lakini sasa anacheza nafasi gani? Sawa, mimi nakuletea kura, mimi nakaa wapi? Mimi nakaa wapi? Though wengine wanakuwa wanasema Kalonzo anapewa unaibu wa rais, lakini niamini ODM na wao wana mipango yao hiyo. Baada ya kumsupport Ruto 2027, kwa sababu najua watamsupport 2027, au labda kingine kinaweza ikatokea, you never know, lakini kulingana na jinsi vitu vilivyo sasa hivi wanatamani kuendelea na mpaka mwaka 2027 wapewe hizo nafasi, then mwaka 2032 labda nao wao wawe na wanahesabu zao. Kwa hiyo yani hapa hesabu haziingiani kabisa. So unajua Kalonzo yuko hapa alafu anaangalia upande wa kwanza, upande wa pili. Upande wa kwanza ni yeye, akina Rigathi, akina Matiang'i, akina nani, and kulingana na jinsi vitu vilivyo wanaweza hata wakamsimamisha naye akapambana na Ruto mwaka 2027. On the other side hata akiingia sasa kuna Kindiki, kuna kina Raila, kuna kina nani wale, yani timu imekuwa kubwa mpaka hata hujui nani atacheza nafasi gani. Najua hata Ruto mwenyewe anakaa chini muda mwingine anajiuliza, ai, sasa hii hapa kwenye broad base nitagawa vipi? Hizi nafasi nitakuja kuzigawa vipi hapa, zitakuja kuniletea shida hapa, nitafanyaje? Umenielewa mtazamaji wangu? So kuna hesabu nyingi sana ambazo Kalonzo anapiga hapa. And kabla sijaendelea mtazamaji wangu, nina matangazo hapa kwa ndugu zangu ambao wanakaa Washington DC Marekani na mitaa yote ambayo inaizunguka. Ninakuletea taarifa kuhusu Serengeti Restaurant and Lodge. Hebu angalia taarifa bwana, ndo tuendelee. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Good news kabisa, kama ulikuwa na miss vibe la nyumbani, Serengeti Restaurant and Lodge inakupa vibe la nyumbani kupitia vyakula tamu vya nyumbani, nazungumzia vinywaji vya nyumbani, nazungumzia mziki wa nyumbani, nazungumzia lugha ya nyumbani. As you can imagine, uko pale restaurant alafu mtu ambaye anakuletea ni mtu ambaye anaongea Kiswahili changu hiki hapa, au hata ambaye anaongea lugha ya nyumbani kabisa, umekuta kabisa anatoka nyumbani, anakuongelesha vizuri, kakupa vitu vizuri, unakula, unaenjoy mziki mtamu nini, so utaenjoy sana. Kwa hiyo Washington DC, mitaa yote ambayo inaizunguka, taarifa umepata jamani, usije ukaboeka boeka ukasema bwana mimi na miss nyumbani na nini na vitu kama hivyo. And by the way, taarifa hii au good news hii hapa sio tu kwa Wakenya, mimi nazungumzia Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa ndo kuna Burundi, Rwanda, Tanzania, Uganda, nchi hizi zote ambazo zinapatikana Afrika Mashariki, vitu vipo vya nyumbani, yani vibe unapata la nyumbani kabisa na una enjoy na utanishukuru. Fika pale, sema Double G amekutuma au Brian amekutuma, then utaenjoy kabisa. Tuendelee. Tupo hapo kwa Kalonzo kuingia kwenye serikali. Serikali kupitia Ruto na wengine wanapambana ili aingie ndani, but I'm very sure, I'm 100% sure. Unaona hii story ya Kalonzo kuingia kwenye serikali au waisupport akina Raila, hapo watu watagombana. Ukitaka kujua siasa ni mchezo mbaya, wewe sikia kesho eti Kalonzo anataka kuingia kwenye serikali. Wewe unaona kabisa Junet leo hii. Si unaona namna ambavyo wana support Ruto, si unaona kabisa. Haya, itokee Kalonzo anataka kuingia na watu wake, ndio utajua. Ndio utawaona akina Junet ni akina nani. Piga kelele vibaya sana, kwa sababu hawatakuwa na hiyo freedom ya kuamua kila kitu. Unaona hiyo sasa hivi wanasumbua sumbua Ruto, nipe hii, hii niwekee hapa, hii itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inakuwa vigumu kwa upande wao ODM kukubali Kalonzo kuingia hapa. Watu watavurugana na 100% sure. Unaona wanaoizungumzia ni watu wa UDA peke yao. Wewe umesikia mtu yeyote wa ODM akizungumzia swala la eti nani Kalonzo njoo kwenye serikali? Wewe umesikia? Wao wanaongelesha tu watu wao huko. Njooni muingie kwenye serikali na nini na nini na vitu kama hivyo. But swali ni kwa nini Kalonzo anaona sio sawa kujiunga na serikali ya Ruto na Raila? Kitu cha kwanza ambacho mimi nina uhakika nacho ni kwamba wanaweza wakawa wanaonekana watu ambao wamekosa msimamo wa kimaadili. Umenipata eh? Yaani unaona kama Kenya moja au umoja huu ambao umetengenezwa na viongozi wa upinzani, wao wanaamini kabisa wanatakiwa kusimama na wananchi, hawatakiwi tena kusaliti wananchi. You understand? Ndio maana most of the time walikuwa wanamshambulia Raila kwa sababu Raila alikuwa anaonekana au kuna picha ambayo ilitoka kwamba yeye alisaliti wapiga kura. Kwa hiyo wanaamini huko huko upinzani wana uwezo wa kukaa nao wananchi chini, wakaelewana, wakasikilizana, wakaongea mambo mengi, wakakuja pamoja na mwisho wa siku wakatengeneza kitu kingine ambacho pia kitakuwa kinasimamia wananchi na sio viongozi kwa inavyoonekana kwa serikali hii ya William Samoei Ruto. Kwa hiyo wao wanaamini kwenye msimamo wao, hawataki kukosa msimamo ile ile ambayo wao wenyewe walikubaliana, wao ambao wamekuwa wakionyesha au ile ambayo wamekuwa wakionyesha watu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hawataki kukosa msimamo, yani wanataka kuwa na msimamo dhabiti ya kimaadili, yani tuwe sisi kama Azimio or sisi kama Kenya moja tupo hapa kwa ajili ya kusimama na wananchi na that's it. Hakuna mambo ya kusalitiana hapa. Kitu cha pili ambacho kinamfanya Kalonzo aone sio sawa kujiunga na Ruto Raila, amekuwa akizungumzia mauaji ya watu wakati wa maandamano. Unajua Kalonzo amesisitiza sana kuwa hawezi kujiunga na serikali ambayo haijatoa msamaha wala fidia kwa familia za watu waliopoteza maisha wakati wa maandamano ya kupiga serikali. Nataka haki itendeke kwanza. Yani ni kitu ambacho si nyewe wenyewe mmekuwa mkifuatilia. Ruto hakuna kitu ambacho amefanya. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo bado kuna watu ambao wana hizo memories in their life. Hapana, serikali hii hapa itakuwa kufanya vitu vingi sana, kwa mfano kama kuwachukulia hatua baadhi ya maafisa wa polisi ambao walihusika kwenye mauaji haya, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea, nyewe wenyewe mnaona namna ambavyo maafisa wa polisi ambao walifanya vibaya wanakuwa protected kwa namna fulani na viongozi kwenye serikali hii hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo watu hawajai kukubali kutoka kwa serikali hii hapa, na ndio maana hata yeye kama Kalonzo anahisi hapana, this was wrong, hii ilikuwa ni vibaya sana and hatuwezi kabisa tukaendelea kufanya nini, tukaendelea kucheka na hawa watu wakati kuna watu wetu kabisa wanaumia and wanafeel kabisa hapa wali fanyiwa kazi ambayo sio nzuri, sio. Alafu kitu cha tatu ambacho naweza nikazungumza ni kwamba kutojihusisha au kutojihusishwa na maamuzi ya Raila. Umenipata eh? Anahisi alisalitiwa na Raila kwa sababu hakuhusishwa au kushauriwa kuhusu uamuzi wa kuungana na Ruto. Kalonzo anaamini maamuzi hayo yalifanywa kwa siri bila kuzingatia maslahi ya muungano nzima wa Azimio. Unajua baba alitoka tu papa akajiunga huko. Umeelewa? Kwa hiyo baba naye alipojiunga labda alikuwa na mambo yake ambayo alikuwa anafuata huko. But again Kalonzo anaonaga Raila alimbetray. You know man, yani mimi nimekuwa nikisimama na huyu mtu kwa muda mrefu sana, alafu mimi inafika muda yeye anataka kurusha mkono alafu anahama anatoka. But again watu wa ODM ukiwaambiaga hivyo wanasema baba hakuwahi pata. Ndio alisupport lakini baba hakuwahi pata. Kama baba angepata angekuwa rais. Lakini sasa ndio hivyo, mtu anaweza akasimama na wewe bwana ukafanikiwa kupata na baada akakugeuka. Yaani sasa hivyo ni kugeukana tu. Ndio Uhuru mwenyewe nakumbuka akisema siasa watu wanasalitiwa kuliko sehemu yoyote, hata kanisa afadhali. Siasa kuna wasaliti kiasi cha kwamba unaweza kukaa na mtu hivi leo mnapiga story vizuri tu, mpo tu mnaelewana, lakini kesho asubuhi mjomba anakunywa chai na mtu mwingine tofauti ambaye anakuambia simpendi huyo. Ampendi, sema deal ndo haijaivana, yani siku ikija kuivana atakuacha, ataenda huko kwingine. Kwa hiyo Kalonzo najua anakuwaga na hasira fulani na baba kwa sababu amevumilia sana kiukweli. Na ndio maana atapata support kutoka kwa watu wengine wa baba ambao pia wanaamini mtu ambaye amesimama na wewe unatakiwa kusimama naye. Umeelewa? Naamini mambo yataenda vizuri sana. Lakini kitu cha nne ambacho pia kinafanya Kalonzo ahisi itakuwa ni vigumu kidogo ni kujitunza. Lazima ujitunze bwana. Kisiasa lazima ujitunze. Kuna moves zingine ukipiga utakuwa umepotea kabisa, umeelewa? Sasa mtu kama Kalonzo lazima ajitunze kisiasa kwa ajili ya mwaka 2027 kwa sababu tayari ashapiga hesabu zake, anaona kabisa hapa kuna uwezekano fulani mataa yangu yakawaka na mimi nikapata nafasi 2027. Kwa hiyo anaona kuna hofu kwamba kama Kalonzo ataingia serikalini sasa itaharibu nafasi yake ya kugombea urais mwaka 2027. Kwa sasa anataka abaki na msimamo wa upinzani ili aonekane ana msimamo wa kweli mbele ya wananchi. Ndio bana, nafasi tena ikipatikana anapewa tu, afu anakuwa mtu fulani ambaye yuko very clean. Kuna mambo mengi tu ma left right na nini. Mimi nipo bwana, watu wananielewa, nimejitunza kabisa, sijajichanganya na ndugu zetu hao ambao wamefuata kazi na pesa na nini na mambo kama hayo. Yaani mimi nipo bwana, hapa tu, hapa tu, mimi na wananchi tu hapa tu mpaka siku za mwisho. And this is very very important kwa Kalonzo kujitunza hivyo. Labda ikitokea watu wanaweza wakamuelewa na akapata support ya opposition, itakuwa ni vizuri sana. Lakini tano, kupoteza uhuru wa kukosoa serikali. Unajua once haukosoi serikali ndugu yangu, yani wewe kwanza makali yako waga yanapungua. Unaona kama baba unajua makali yake yalitokanaga na namna ambavyo yeye alikuwa anasukuma vitu ambavyo havikuwa vinaenda vizuri. Yani kwa mfano kama akiona watu wanauawa sana, baba angeshafanya rally, baba angeshatoa mabombshell nyingi sana, ameshaongea, ashaonyesha dunia bwana hii sio sawa na nini na vitu kama hivyo. Watu walikuwa wanampendea hivyo baba, yani mzee bado anajituma na fight na nini, lakini sasa hivi hawezi tena, hawezi kufanya hivyo. Kalonzo hawezi. Kalonzo yani unajua anaangalia hivi anaona hawa watu wanataka kumpotezea umaarufu, si ndio? Kwa sababu nikiingia hivi nimeisha. Na ni ukweli, Kalonzo akiingia kwenye serikali sasa hivi atakuwa ameisha. Au nyie niambieni ni nini atakuwa amefanya sasa? Hesabu zake atakuwa amezipiga vipi? Nyie mnaona kuna namna? Mimi sioni kabisa namna. Akiingia tu hivi basi atakuwa ameisha, kwa sababu hataweza kukosoa serikali, na kama haukosoi serikali wewe umeisha kabisa. Sita, heshima ya nafsi na mtazamo wa umma. Sikiliza vizuri, heshima ya nafsi na mtazamo wa umma. Kalonzo amesema dhamira yake haitamruhusu kujiunga na serikali ambayo ina masuala tata, yani kama vile ukosefu wa uwajibikaji, anaogopa kuchukuliwa kama msaliti mbele ya umma. Yani yeye kuna namna ambavyo picha yake anataka watu waone. In short, umenipata? Mimi Kalonzo Musyoka ni mtu ambaye sio msaliti. Mimi sisaliti watu. Mimi sitaki nafasi eti ndo nisaliti watu wangu. Umenipata? Mimi sio mtu wa kulipwa. Mimi sio mtu wa kununuliwa. Mtaniamini, mniamini kwanza, mniamini muone kitu ambacho naweza nikafanya. Kwa hiyo mtu kama Kalonzo kuna picha yake hiyo ambayo anataka iwe maintained kwamba mimi kama Kalonzo naheshimu sana wananchi, serikali si kutaka sipo, Na mimi niko hapa mpaka mwisho. Kwa hiyo bwana, mnipe nafasi muone kazi ambavyo mimi nitawafanyia. Alafu sasa kitu kingine cha saba ni wakati na masharti hayajafaa. Unajua Kalonzo anaamini kuwa kabla ya kuungana ni lazima kuwe na majadiliano ya kweli. Si kugawa tu nafasi serikalini. Nataka suluhisho la kitaifa linaloshughulikia matatizo ya wananchi. Sio mambo tu ya kisiasa kisiasa tu hapa, njoo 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 niende wapi tufanye nini? Waelezee unataka mimi niingie tukafanye nini huko. Umenipata mtazamaji wangu? Kwa hiyo Kalonzo pia unajua umri wako unasonga. Na sasa akikaa huku ndani unaona lineup ni crazy, watu wamejipanga hivi. Alafu huku kwingine pia kuna madogo wanakuja, kina Babu Owino wanakuja wakiwa ya moto kweli kweli. Sasa wana compete pia na time. Nikiingia huku nitaongeza tena miaka 15 huko ndo ni mambo gani hayo? Mimi nataka nikue napiga huku napiga. Kama ni mwaka 2027 acha iwe mwaka 2020 na ngapi? Hivyo tu yani mwaka 2027. Na mambo kama hayo. Lakini sasa Ruto pia ana sababu zake kwa upande wa pili, sababu zake za kumtafuta Kalonzo Musyoka. Kitu cha kwanza of course anataka Wakenya waone kuna kaumoja fulani kanatengenezwa. Bwana, umoja, unajua tumeshirikiana na Kalonzo kusaidia nini? Yaani vitu kama hivyo. Lakini sasa si wenyewe mnajua ni nini anatafuta. Sio mambo ya umoja inatoka wapi hapo? Si ndio kitu ambacho wanasema, lakini hakuna, uongo tu ndo wanao. Ni uongo tu, hakuna eti mambo ya si tushikane ili si ndo umoja wa Hakuna. Lakini kitu cha pili, Ruto anataka kuimaliza hiyo upinzani. Kama ushatoa Raila unataka kumtoa Kalonzo, what do you expect? Unataka kuacha Rigathi peke yake? Sasa si ndo kabisa anataka kumaliza upinzani. Oh, Kalonzo akiwa sehemu ya serikali, upinzani wa Azimio utakuwa umeisha kabisa. Hata sio Azimio, huko nje. Upinzani tu yani kwa ujumla atakuwa ameimaliza. Hii ni mbinu ya kisiasa pia ya kuhakikisha hakuna upinzani wenye mshikamano dhidi ya serikali. Yani kuna watu ambao wanakuja wanajiunga, wanaanza kushambulia serikali. Yani ndio Ruto hapendagi vitu kama hivyo na anataka kuimaliza kabisa. Then kitu cha tatu, kuletea serikali utulivu wa kisiasa. Yani unajua, yani hiyo upinzani kama umeivunja, ukimaliza kuivunja kuna kiamani fulani mnakuwa nayo, yani hakuna mashambulizi mengi, umeelewa? Kuwaleta viongozi wa upinzani serikalini kunaweza kupunguza migogoro, maandamano na manunguniko ya kisiasa. Hakuna mambo mengi mengi tu ambayo yanaendelea. Sema wananchi ndio wanaweza wakawa wanakaa ghetto wanaongea nini, unajua hii sio sawa, hii nini nini hivi hivi hivi, lakini sasa wanasiasa nao wakiwa involved waga inakuwa ya moto zaidi. So ndo kitu ambacho anataka hapa pia William Samoei Ruto. Lakini pia most important one ni kupata uungwaji mkono wa Ukambani kwa uchaguzi wa mwaka 2027, kwa sababu anaamini Kalonzo akiingia milioni ni kama 3. Milioni ni kama ngapi? 3. Ukiongezea na hizo zake zingine zingine na ujanja janja nyingi na kina Kamago na kina nini system, ana uhakika na milioni zake kama 7 tena. Umenipata? Kwa hiyo Ruto anajipanga panga hivyo, lakini sasa kupata milioni 7 itakuwa ni mtihani Ruto. Yaani itakuwa ni mtihani mkubwa sana. I don't know kama Ruto ataweza, lakini itakuwa ni vigumu. Watu wengine wanafikiria kama itakuwa ni rahisi. Itakuwa ni ngumu sana kidogo. Alafu pia kuongeza uhalali wa serikali machoni pa umma. Yaani hakuna kitu kibaya kama mpo kwa serikali alafu mko wachache wachache tu, mnaonekana watu fulani ambao wana njama njama zao tu, yani wana vitu vyao vya kindani ndani wanataka kufanya. Yaani kama watu wakiwa wengi hivyo ndio inaonekanaga kama mbona kama hii serikali ndio ipo inafanya kazi vizuri, mbona watu wapo, kuna picha kinatengenezwa kwamba tayari tuko wengi huko. Yani unaona namna ambavyo watu wameikubali hiyo. Again hata hamwezi mkajua kama watu wamenunuliwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo yani inataka kitu cha namna hiyo, yani watu waje wengi, ionekane uhalali wa serikali machoni, watu waone kama ni kitu ambacho kinafanya kazi, ndio maana watu wako huko, kwa sababu watu wanaamini sehemu pabaya watu hutoka. Vipi tena wanapoingia sehemu, maanisha huko kuna namna mazuri yapo, lakini Ruto ni mtu tu mjanja tu ambaye hesabu zake zinamwambia we chukua watu ingia. Lakini pia kudhibiti ukosoaji mkali wa serikali. Unajua vitu vinapotokea kuna mambo mengine ambayo yanatokeaga, unakuta kuna ukosoaji wa hali ya juu kabisa, yani mbona mnafanya hivi, mbona mnafanya hivi? So hawatakagi hiyo pressure. Unaona pressure ambayo sasa hivi anayo Duale, Kwa nani hii mchezo wa SHA, hii mchezo ya SHA, trust me, Duale ana mapresha nyingi sana huku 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 anashambuliwa. Yani sasa ikitokea kabisa hawashambuliwi, ndo furaha yake, ndo inaweza ikawa kitu kikubwa sana kwa upande wake Duale na vitu kama hivyo. So Ruto anapambana, acha tuone kama atampata Kalonzo, but I don't think, kwa sababu ile vita ambayo itatokea hapo katikati au ndani ya Kenya Kwanza au niseme broad based, ODM hawawezi kabisa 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 kukubali Kalonzo aingie ndani. Same tu Kalonzo kukubali kuingia ndani kama wapo akina Raila na timu yake. Inaweza ikawa ni noma sana mtazamaji wangu. So maoni yako wewe ni gani? Uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe, maana ukisubscribe utakuwa umerahisisha mambo, utakuwa umejitengenezea wewe mwenyewe nafasi nzuri tu ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia kwa ndugu zangu ambao wanataka kulike, hakikisheni mna like, hiyo mtakuwa mnisupport pia. Lakini kwa ndugu zetu ambao waga wana share mwishoni mwa video, kindly do that pia, mtakuwa mmenisaidia, lakini pia mtakuwa mmewasogeshea taarifa ndugu zetu ambao wanaweza wakaienjoy au wanaweza wakaenjoy uchambuzi kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya Kiswahili, then everything is gonna be all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.